Tutaungana na mwenzetu Tagato James Tagato kusikia katika dimba la Benjamin Mkapa hali iko vipi, lakini pia kurasa za magazeti mbalimbali ziko vipi. Mimi nisikuibie muda mwingi, nichukue nafasi hii kukuunganisha ama kukusogeza moja kwa moja na Tagato James Tagato kusikia na kuona kile ambacho kinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa sanjari na kurasa za magazeti mbalimbali. Huyu hapa Tagato James Tagato akiwa na Msigwa Ngoso.
Kubwa kwa ajili ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Leo ni Simba Day Septemba 10 mwaka 2025. Hapa ni Lupaso Temeke jijini Dar es Salaam. Uwanja wa Benjamin Mkapa tayari umepambwa kwa rangi nyeupe na nyekundu, na kama ambavyo unaweza kutazama ni Simba Day nyingine ya kitofauti kabisa ikifanyika mwaka huu, na imekuwa Simba Day ya kitofauti mno. Mambo mengi mazuri tutasikia hapa kutoka kwa mashabiki ambao tayari wameshafika. Ni mapema kabisa saa 2 asubuhi, lakini tayari mashabiki ni wengi ambao wamefika hapa Lupaso jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo ambao wekundu wa Msimbazi wanacheza hapa, lakini itakuwa ni siku kubwa kwa ajili ya mashabiki kwenda kupata nafasi ya kukiona kikosi chao kwa mara ya kwanza kabisa. Kilichonifurahisha kwa siku ya leo ni kwamba mashabiki wamefika kwa wingi na wako wengi kwa wingi wao, kama ambavyo mara nyingi wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiitwa wanaitika, na ndivyo ambavyo imefanyika pia kwa mwaka huu katika Simba Day, wakiwa wameitwa na wameitika kwa wingi kweli kweli. Shughuli bado zinaendelea na mimi nitakupitisha kidogo kidogo ili uweze kuona namna ambavyo shughuli zikiwa zinaendelea kwa utaratibu ule ule ambao umekuwa ukifanyika hapa hapa Benjamin Mkapa. Nyuma yangu wafanya biashara wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, utaratibu ni ule ule. Mara nyingi inapokuwa michuano ama inapopatikana nafasi kama hii ya uwepo wa Simba Day, basi pia wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakipata nafasi pia ya kuja hapa kufanya biashara zao, lakini pia ulinzi na usalama umeimarishwa kwa kiasi kikubwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni utaratibu wa kawaida ambao umekuwa ukifanyika. Jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Milango hii tumeambiwa itafunguliwa kuanzia saa 2 na ndio muda huu. Bila shaka muda sio mrefu milango itaanza kufunguliwa hapa kwa ajili ya mashabiki kuanza kuingia kuenjoy zile burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zikipatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka hii leo ni Simba Day, sherehe ya wenye nchi. Wekundu wa Msimbazi ndio watakuwa wakifanya jambo lao kubwa hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku chache tu mara baada ya kumalizika kwa AFCON. Simba wameanza shughuli yao, na kumbuka uwanja huu ndio ambao wamekuwa wakiutumia mara nyingi katika shughuli zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Tuko hapa na tutazungumza na washabiki kwa kadri inavyowezekana. Ndugu yangu, salama kabisa.
Salama ndugu yangu.
Uko vizuri? Mimi nimependa ulikuwa unanikaribisha wakati mimi nawakaribisha watu na wewe ulikuwa unanikaribisha kwa vuvuzela.
Nakwambia sio poa. Ndio. Ndio. Asante sana ndugu yangu.
Sasa hebu kaa kwa hivi ili tupate picha nzuri. So hivi kwanza. Sawa. Sawa, kaa kwa hivi. Sogea tena kwa hivi. Hapa tunapata picha nzuri.
Ndio, ndio.
Wakaribishe kwanza, wakaribishe watu ambao hawajafika Benjamin Mkapa kwenye Simba Day. Wakaribishe. Mimi nakupa nafasi.
Wapenzi watazamaji, watu wa Simba wote nawaambia leo sio poa. Hapa patafurika, hapa patajaza. Na sisi kawaida yetu huwa tunajaza. Sisi hatuna problem mbalimbali, lakini sisi Simba ndani ya damu. Tujaze.
Waite kwa vuvuzela. Kama yule babu yule mkiwa mnatambulisha kila mchezaji yule babu yule anavyofanya. Sawa, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Edwin Bonyo.
Unatoka wapi?
Ashe, mimi natoka pande hizi hapa za Dar es Salaam.
Ah, umetokea Dar es Salaam eh?
Ndio, ndio.
Ah, wewe hujatokea mkoani.
Ah, we mimi sio mtu wa bush we.
Dar es Salaam hapa wapi? Dar es Salaam unatokea?
Mbagala mwanangu hapo.
Hapo tena wewe mtoto wa mjini kabisa.
Hapo tu mjini.
Leo wewe unatamani kuja kumuona nani hapa kwenye Simba Day yenu ya kwanza kabisa msimu? Unatamani kuja kumuona nani?
Ase, kuna wachezaji wengi, lakini kuna mchezaji ambaye yuko kwenye inbox. Amefichwa, atatambulishwa. Nikimsema hapa nitakuwa nimefichua siri. Ila kuna wachezaji wengi, lakini kuna inbox, kuna mchezaji hatari ambaye amefichwa ise. Atatambulishwa leo.
Exclusive hiyo.
Ni kweli kabisa nakwambia. Kabisa lili. Kuna mchezaji ambaye yuko inbox atatambulishwa leo.
Bwana kweli?
Ni kweli kwa sababu ni vitu ambavyo tumeambiwa kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye bado hawajamtambulisha. Unaona? Na sisi siku zote sio watu wa kufake life kama wenzetu. Utasikia mara sijui bilioni 100, mara sijui nini. Ni vitu ambavyo vya kuzusha. Umeona? Lakini sisi ukiona tunaongea kitu, ujue hicho kitu kipo. Sijui unanielewa? Hicho kitu kipo kwa sababu ni kitu ambacho tunaambiwa na kina uhakika. Na sisi wote tunaamini, sisi hatufeki baba. Kama uliona wenyewe wanasema sijui kutoka Guangzhou sijui nini, wale watu mimi nawajua. Wale wanatoka Bungu mimi nawajua, na ukiwaangalia miguuni wanatope.
Bwana.
Sasa tope na Guangzhou wapi na wapi mzee?
Wewe unavyoona zile sura kweli za kutoka Guangzhou. Sisi hatufeki. Sisi bwana, ukiona kitu kinaongelewa ujue hicho kitu kipo. Na leo tutakiona humo ndani.
Mchezaji mpya.
Nakwambia hivi, leo utaona humo ndani watu utaona thank you zinatoka sehemu nyingine na sehemu nyingine tunatambulisha leo.
Mnamtoa Manganyu kwenye box kabisa.
Nakwambia Manganyu, yani umeongea kama nyumbani kabisa baba Manganyu. Yani Manganyu umo kwani si muda si bado muda tu hapa masaa mangapi tu mbele hapa.
Imebaki masaa tu.
Sasa nini sasa? Sisi bwana hatuna mbambamba. Sisi sio watu wa kudanganya danganya au jamani nasema uongo? Sisi si hatupelekeshwi kama mang'ombe.
Kabisa. Sasa mzee wangu, kwanza habari za asubuhi.
Ni njema kabisa, njema kabisa.
Mimi nitakushikia wala hata usijali. Sasa kaa hivi ili wakati jua linakupiga na sisi ndo tunakuona vizuri.
Sawa, hamna shida.
Sasa mzee wangu, kitu gani ambacho huwa kinakuvutia mara nyingi unapokuja kwenye Simba Day na unatamani hii leo kifanyike pia?
Asante sana. Nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo. Kwanza Simba kama yani tangia sijazaliwa kwa mamangu. Yani mimi tayari nishakuwa Simba.
Tangu hujazaliwa kwenye tumbo la mama yako.
Mimi nishakuwa Simba. Na babangu mwenyewe alishakuwa Simba. Na bibi yangu alishakuwa Simba. Kwa hiyo mimi naipenda Simba yani kuliko ni kitu kingine chochote. Na leo bahari itapasuka mpaka Morogoro mjini.
Simba hapa, kula hapa, unaenda wapi?
Ah, we kwanza Simba rafiki yangu, wewe unaniambia nini?
Bora ufe.
Ah, au nikuletee Simba sasa hivi kama utaka. Nikuletee? Ah, nikuletee. Ninayo pale Simba, nikuletee. Nikuletee.
Wachafuzi wapo.
Mwacheni bwana mtani wenu ili mumsimange lazima awepo. Au unasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Masimango ni sehemu ya familia.
Yaani siku zote mtani, yani siku zote yani mtani lazima awe na rafiki yake. Kweli kabisa.
Bwana, mbali na yote mimi nimeona hizi ndo ambazo mnazivaa. Kwa nini hizi? Bwana, nimeiona jezi mpya. Njoo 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 bwana njoo. Nimeiona. Jezi mpya ya kuskani.
Baba, hii bei yake baba. Ah, baba hii ya kuskani kabisa baba, ngoja nikuoneshe mwanangu. Hii hapa.
Hebu angalia kaka hii.
Ya kuskani kabisa, jezi original kabisa hii kaka.
Kani.
Angalia hii jezi mwanangu.
Na mwaka huu
Bwana.
Bei yake mwanangu. Ah, mwananchi afikii.
Wenyewe wanasema hizi nyekundu hizi zilikuwa zimepungua sana. Wewe umeipata wapi?
Hii mwanangu, mimi kusema ukweli, nimeenda Kariakoo nimeichukua hii jezi.
Umeipata fresh tu.
Kabisa yani.
Kwa tafsiri hiyo manake mashabiki msidanganywe kwamba jezi hakuna, zipo. Kwamba hizi nyekundu zimepungua sio kweli, zipo na zinapatikana vizuri kabisa zikiwa ni zenyewe OG, au sio?
Original kabisa yani ya kuskani kabisa.
Wewe umeipata lini? Mzee kaniambia nikuulize hapa.
Siku tatu nyuma ndio.
Zilizopita. Hata nikiangalia naona bado manganyo mpya kabisa hii.
Mpya kabisa mwanangu.
mimi nikupe siri ya hii jezi. Mimi hii jezi ninayo ila sema leo sijaja nayo, nilitaka nivae hii. Hii jezi mimi nisikufiche.
Hii ni ya kwenu kwenye tawi ama?
Na hii sisi tunachukua hapo mambo ya Betway, vitu vya Ulaya kaka.
Okay, sawa bwana.
Vitu vya Ulaya.
Vitu vya Ulaya kumbe viko nyuma yetu.
Nikupe siri ya hii jezi. Hii jezi bwana nisikufiche. Huyu bwana hapo alipo. Hii jezi kama ina IC. Ina IC. Yani kama umekaa kwenye oya.
Sema wewe muongo.
Mimi haya, uongo dhambi kwanza.
unanipiga kamba. Unaninyoosha.
Kaka, uongo dhambi. Katika dhambi ambazo unaenda kwa Mwenyezi Mungu bila kusamehewa na uongo ukiwepo. Vaa hiyo. Kaka, hii ukivaa kuna IC fulani, yani kuna kaupepo. Yaani huu uzi sijui ameutengenezaje nyinyi jamani. Ulaya Ulaya. Jairuti. Jairuti wewe, Jairuti dia dola. Baba,
Watu walisema mabango mengi, walisema mabango mengi.
Wadhamini hao ndio wale sasa si wajinga, wanadanganywa. Sisi hizi zote hela na
Niambie mzee wangu unasema Wakisema mabango mengi, Mabango ndio hela wajua.
Pesa mzee, hiyo ni pesa. Mabango ndio pesa. Hela, hela ndio hela hiyo.
Maana sio wanachukulia chukulia poa Sawa.
Kule poa.
Sasa hawa ndio. Njoo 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 bwana.
Unasikia? Oi, kuna timu moja huko Kunduchi, huko Kunduchi. Wanataka tuwape kichwa. Sisi tunatoa mwiko alafu tunawapatia kichwa hicho leo.
Wanakipiga, wamesema kile kichwa mkiwapa wanakipiga.
Wenyewe wanataka kichwa. Sasa sisi tunatoa mwiko tunawapa kichwa.
Unasema
wanastahili kupewa kichwa. Sio wanataka kichwa, si kichwa tuwapatia.
Tatizo wanasema wanataka kupiga, wanataka hicho kichwa ili wakipige. Nyinyi mko tayari?
Tutawapa kichwa, tunataka kupiga kichwa, tutawapa kichwa wakipige.
Bwana, niambie ndugu yangu. Nimeona umepiga kama kiaskari hivi.
Unyama kabisa mkali.
Bila shaka askari wa Simba, au sio?
Unyama kabisa.
Chuga moja hiyo.
Ndio.
Mwanangu umetoka Chuga mpaka hapa.
Unyama kabisa umetoka Sehemu moja inaitwa Mkanyageni yani.
Simba Sports. Sasa hebu wasalimie kwanza watu wa Mkanyageni.
Hey, mambo ni gani watu wa Mkanyageni, mambo ni vipi? Sasa tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza ungenichukua hata foto nikaonekana kwenye ile kibao pale vile. Ilikuwa ni unyama kabisa, nikiingia kwanza hapo home. Watu ni shangwe, au sio? Kwenye ile kitu ambayo anaisemea.
Ile kichwa sisi tunaendaje? Sisi tunawawekea.
Sasa wakati watu wa Mkanyageni wakiwa wanakutazama, mimi nataka uwakaribishe watu wa Mkanyageni Simba hapa, waje hapa Benjamin Mkapa kwa lugha yenu mnavyoongea kule Chuga kule.
Pia kabisa watu wa Mkanyageni napenda kuwakaribisha wote pamoja washiriki katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika uzinduzi wa Simba Day. Pamoja tukicheza na majirani zetu kutokea timu jirani. Tunawakaribisha wote kwa pamoja waje kushiriki katika uwanja wetu.
Sawa, lakini unajisikiaje kuwa sehemu ya tamasha kubwa na ndio familia yako, Simba ndio familia yako, unajisikiaje kuwa sehemu ya tamasha kubwa?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu kila siku nikopo nikilala nawaza sana hii maisha inafika namna gani yani.
Bwana we.
Unyama kabisa yani.
Ilikuwa ndoto.
Yaani ilikuwa ni ndoto kweli kabisa. Yenyewe kufika hii maeneo. Hii maeneo yenyewe tumeforce kinoma ni mpaka tukapata, tumenyonga tukakaba tukapiga makazi tukapata makibonda. Au sio mkali? Basi unyama kabisa.
Mimi nishakuelewa, naelewa.
Hamna noma brother, sasa imeisha hiyo.
Wewe mimi nitakuita Chuga wa Simba.
Ya unyama kabisa brother, hapo unyama.
Chuga au sio?
Ndio.
Wala huyu kuanzia leo nimembatiza jina la Chuga wa Simba. Au unasemaje? Piga. Sawa. Bwana, mashabiki bado wako hapa. Mzee wangu, shikamoo mzee wangu. Salama kabisa.
Salama.
Naomba nikuweke hivi ili tukuone mzee wangu.
Ndio. Asante sana.
Mzee wangu bwana, unaitwa nani? Mimi naitwa Tagato.
Mimi naitwa Kenya Esri Hame kutoka mkoa Mtwara, nani mji mdogo na Nyamba.
Aha. Aha, msalimie bibi sasa kule na Nyamba Mtwara kuone, msalimie bwana.
Na msalimu na wasalimu jamaa zangu wote wana Nyamba.
Msalimie.
Mimi nipo hapa mjini Dar es Salaam na wao watani wangu wanaitaka kichwa. Mimi kutoka Mtwara nimetafuna karanga nyingi sana na nimetafuna, nimekula nani dafu na mkongo nimeshachukua.
Hey! Kwa nini?
Mkongo si wanataka vichwa?
Ah! Sasa kichwa karanga na mkongo vinaingiliana vipi?
Nataka kuweka kwenye kichwa chenye upaa. Sasa wanataka kichwa chenye upaa. Basi kwenye upaa nataka nipake mkongo.
Sasa wakikipiga si utafariki mzee wangu?
Mimi nataka niwape kichwa. Nataka kuwapa kichwa.
Maana wanakitaka.
Wanakitaka kichwa.
Na leo mmekuja kwa shughuli ya kuwapa kichwa.
Tuwape kichwa watani wenzangu. Nataka niwape kichwa na mkongo nimechukua.
Sawa, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Na hongera sana kwa kufika hapa kutoka Mtwara.
Asante sana.
Bwana, kama ambavyo nimekwambia mashabiki ni wengi sana ambao wamefanikiwa kufika hapa. Huyu ni mzee wetu kutoka Mtwara. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mimi hii nakushikia tu, wewe usijali. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Juma Shaibu Mlaponi, ninatokea Mtwara.
Mtwara hiyo.
Yes.
Bwana, Mtwara tawi gani kwanza watu wa
Pale Mtwara kuna tawi ambalo lipo wilaya ya Masasi linaitwa tawi la Mkwera.
Ndio ulikotokea huko.
Yes.
Sasa hebu waite wanantwara, waite waje hapa Benjamin Mkapa, hebu waite.
Kwanza nasema katika mazingira yaliyokuwepo hapa vibe limekuwa la kutosha sana. Nasema wana Simba waje kama tunavyozoea kuja na kujaza uwanja, kuja kuona mambo mapya ya mwaka huu 2025. Mambo
Yule Ahmed Ali yule si mtoto wa Mtwara yule?
Yaani ndugu yetu ni mwana kabisa, ni yuko vizuri sana.
Unatamani leo kusikia nini kutoka kwake? Unatamani
Surprise tu ambayo tunaisubiri ni surprise kubwa ambayo tunaisubiri kama tulivyoahidiwa. Na yule hajawahi kuwa na mbambamba, ni msemaji bora kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati yani kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Bwana, hao ni mashabiki kama kawaida yetu, kama ambavyo tumeendelea pia kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa kuja kufika. Pia mabwana wadogo nao wako hapa wakiwa na familia zao wamefika hapa kwa karibu. Mama, habari za asubuhi mama.
Nzuri.
Sasa mama, kaa kwa hivi tukuone vizuri. Mama, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Mama Sasha, natokea Kiwalani kwa Gude.
Hapo kwa Gude hapo.
Ndio.
Wewe shabiki kabisa wa Simba bila shaka, maana naona nyekundu nyekundu zimejaa na nyeupe.
Simba lia lia.
Mnyama kabisa.
Ubaya ubwela. Ndiyo babangu.
Umejiandaaje kuwapa kichwa wale wanaotaka kupiga kichwa?
Nimewajiandaa kwamba watoto wangu watapaka mkongo, na watakula karanga mbichi. Kwa sababu mimi siwezi kuwapiga wao vichwa, ila watoto wangu wa kiume watawapiga wao vichwa.
Sawa. Mama, leo natamani kuona nini? Na hii ni mara yako ya ngapi kufika kwenye Simba Day?
Hii mara yangu ya 5.
Unafika kwenye Simba Day, eh?
Ndio.
Katika Simba Day zilizopita na hii tofauti umeona nini na unatamani pia kuona nini kwenye Simba Day hii?
Simba Day hii napenda kuwaona Wachezaji wangu nachotaka wasiniangushe, nachotaka watupe matokeo mazuri na sisi tufurahi. Ushanielewa? Ndio hicho.
Haya mama, mimi nikutakia kila la heri na hongera sana. Leo ni sikukuu yako bwana.
Asante sana. Ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Haya, mashabiki hao Simba nguvu moja, lakini niko hapa na Ngoso Msigwa na huyu yeye anakuja na magazeti. Ngoso, karibu sana na magazeti, na nimeona magazeti karibu yote yameandika kuhusiana na habari mbalimbali za michezo. Hebu tupitishe hapo vichwa vya habari vya michezo vinazungumza nini katika magazeti yetu hapo.
Bana, gazeti la Habari Leo wao wamekuja na kichwa Niger ya iduaza Taifa Stars.
Ndio.
Lakini inaonekana pia ilikuwa ni siku mbaya sana kwa taifa la Tanzania kwa sababu hata Tembo Warriors yaanza kwa kipigo. Kwa hiyo kwa taifa la Tanzania jana ilikuwa ni siku ya simanzi kabisa kabisa kabisa.
Hatari. Lakini kubwa kabisa
Bwana Simba kutambulisha jeshi lake leo
kupitia Simba Day. Na umekuwa ni utamaduni wa kawaida huu
Na kabisa kabisa kabisa, na kama tunavyofahamu kabisa kwamba siku ya Simba Day ndiyo siku ambayo jeshi la siku ya Simba Day bwana ndio siku ambayo Simba hutambulisha jeshi lake kwa ajili ya msimu unaofuata.
Waone gazeti kwanza hilo.
Na sasa leo Simba wanaenda kutuonyesha nini, namna gani wamejiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja wa 2025 2026.
Kabisa. Na mbali na gazeti hili ambalo limeandika pia Simba, gazeti lingine pia unalo hapo Gazeti hilo la Uhuru hili.
Uhuru bwana, Uhuru anasema tamasha la Simba Day kutikisa leo.
Ligeuza vizuri kwanza lionekane vizuri.
Bwana, na ukiangalia ni kwamba hii ndio taarifa kubwa kabisa kwenye gazeti la Uhuru. Lakini taarifa nyingine bwana, Taifa Stars bahati mbaya kombe la dunia. Maana ndoto hiyo bwana imeyeyuka siku ya jana rasmi.
Sawa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwana Spoti lenyewe limeandika nini? Kwa sababu hili ndio linaandika habari za michezo.
Bwana, mziki mnene. Unaposema mziki mnene, Na mbele habari picha yenyewe kuna mastaa wa Simba akiwemo
Mziki mnene. Namuona Bajaber, namuona Neo Maema, namuona Wilson Nangu, Eli Kibisawala Mpanzu, Mwalimu Selemani.
ambaye ndo usajili mpya kabisa. Naam. Bila kumsahau huyu anaenda kuwafundisha watu namna ya
Unamjua lakini Mwalimu Selemani?
Ya, namjua.
Unamjua vizuri Huyu hapa yupo leo.
Namjua. Namuona kabisa. Na jana alifanya yake, sema kwa bahati mbaya ndio tumepoteza Tanzania, ndio.
Na leo utakuja kumuona. Jana hiyo. Mambo hayakukaa vizuri. Sawa. Ngoso, tuendelee. Ulikuwa unasema haya ndio majina mapya.
naam, haya ni baadhi ya majina mapya tofauti na Elie Mpanzu ambaye huyu naye alikuja dirisha la Januari kuboresha kikosi cha Simba. Lakini hawa ni kati ya wachezaji ambao wanaweza kubadilisha matokeo muda wowote, wakabadilisha mbinu nyakati yoyote. Na ukienda kuangalia pia safu hii ina wachezaji wa nne ambao wako kwenye safu ya ushambuliaji.
Sasa mbali na hapo bwana, wakati wakiwa wanasema mziki mnene, unaambiwa nje moto, ndani moto. Na sisi tumekutana nao hilo shughuli.
Sisi tupo nje sasa hivi kuna moto. Na nadhani kwa anayefuatilia sasa hivi TV3 anaona kabisa kwamba kuna moto nje. Nimefika saa 12:30 hapa, tayari moto ulikuwa ushaanza. Hii ni ishara kwamba Simba Day ni kwa ajili ya wanasimba na wamejiandaa kweli kweli kwa ajili ya kufanya siku yao kuwa bora kweli kweli.
Sawa. Sasa tupate nafasi ya kudadavua baadhi ya mambo ambayo hii leo yatakwenda kufanyika, na moja kati ya jambo kubwa itakuwa ni utambulisho kama ambavyo magazeti pia yameandika. Simba watakwenda kutambulisha wachezaji wao wapya msimu huu. Lakini nataka kupata tathmini kutoka kwako, aina ya wachezaji waliowasajili, aina ya kikosi. Jana mwalimu umemsikia akiwa anasema licha ya mambo yote yale, X Factor anao wengi ndani ya kikosi chake, wako pale. Tathmini yako Ngoso ikoje hii leo tukiwa tunataraji kwenda kushuhudia kikosi cha Simba leo?
Ya maana kubwa ya X Factor kwenye football ni mchezaji anaenda kuathiri mchezo, sio lazima afunge, anayeweza kwenda kudestabilize stability ya timu pinzani. Maana yangu mfumo wowote unaotengenezwa kwenye soka kuna stable point. Mchezaji anaenda kwenda kuvuruga stable point ndio anaitwa X Factor. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa Ulaya, Sir Alex Ferguson alikuwa na wachezaji wakubwa wawili, mmoja anaitwa Darren Fletcher. Kwenye mechi zote kubwa za muhimu alikuwa lazima apewe nafasi. Lakini pia kuna mchezaji alikuwa anaitwa Park Ji-sung, pia alikuwa ni kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kwenda kuharibu mipango ya timu pinzani. Wale ndio X Factor players. Na Simba kwenye mchezo wa fainali mkondo wa pili pale Zanzibar, Amaan alipatikana Mchezaji mmoja kutoka Zambia ana umbo dogo dogo hivi ambaye alienda kuharibu mipango yote ya Berkane. Kwa hiyo unaweza ukawa na X factor kwenye kikosi chako ili mradi tu anatimiza majukumu ya kwenda kuharibu balance ya mfumo wa mpinzani. Kwa hiyo Simba wapo wa kutosha. Lakini kwenye usajili wa Simba, Simba wameenda kutatua tatizo lao kubwa la msimu uliopita ambayo ilikuwa ni goal conversion. Msimu uliopita Simba alifanya conversion rate ya 31%, jambo ambalo wapinzani wao walifanya kwa 44% na ikawafanya wapinzani wao waweze kuchukua ndoo. Sasa ameenda kuongeza mshambuliaji ambaye ameonekana ana conversion rate bora zaidi. Namzungumzia mchezaji waliomtoa Singida Big Stars ambaye anaenda kutengeneza mazingira mazuri sana.
Jonathan Sowah.
Yes, anaenda kutengeneza utofauti, anaenda kupunguza zile nafasi zilizokuwa zinapotea kwa Simba. Lakini Simba walikuwa na matatizo kwenye kiungo, tunasema mobility au matembezi ya kutosha, mishemishe katikati ya uwanja ilikuwa inakosekana kwa Simba. Lakini sasa hivi wameenda kuchukua viungo wapya ambao wanaweza kuongeza mobility kwenye ile eneo. Kwa hiyo watakuwa na Kagoma, lakini pia watakuwa na viungo wengine. Tunamfahamu kabisa Morris Abraham ni kati ya wachezaji ambao anaweza kupa mishemishe nyingi.
Mtu kweli kweli.
Yes, watu wengi hawamzungumzi, lakini anaweza kwenda kutengeneza difference kubwa sana katikati ya kiungo. Lakini pia Simba ameenda kuongeza eneo la backline kama sehemu ya kufanya replacement, lakini pia wameenda kuongeza sehemu ya ubora. Nangu anakuja kuchukua nafasi hiyo, lakini pia wamechukua mchezaji ambaye ana experience kutoka Mamelodi Sundowns. Hivyo wanaenda
Njoo tusalimie bana, njoo tusalimie, njoo tusalimie. Njoo tusalimie mama, njoo karibu bwana utusalimie. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya Simba Day leo? Ni siku yako, ndio timu yako unayoipenda. Waangalie pale wakuone.
Najisikia vizuri, timu yangu naipenda sana.
Unatamani kumuona mchezaji gani leo?
Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu kabisa wala.
Ndio.
Anakufurahisha sana ukiwa unamuona.
Ananifurahisha sana.
Sawa. Mama, mambo vipi?
Safi.
Habari. Huyu amesema anatamani kuja kumuona Mpanzu leo kwenye Simba Day. Wewe unatamani kuja kumuona nani kwenye Simba Day leo?
Hata pia natamani kumuona Mpanzu.
Mpanzu eh? Hivi
Wachezaji pia wageni tunataka tuwaone.
na wale wageni wapya wale.
Na tunakaribisha wote waje. Tupo pamoja, tupo pamoja.
Wewe wanakuita nani?
Mie naitwa Mama Jackson.
Mama Jackson eh? Aya, hongera sana Mama Jackson kufika hapa na hongereni pia kwenye Simba Day eh?
Asante.
Hongereni sana, Simba Day yenu imependeza.
Sawa, asante.
Sawa, hayo ni maua Ngoso. Maua ambayo yamefika hapa. Nikaona isiwe vibaya kusalimiana nao.
Kabisa kabisa, tunaona wamependeza. Alafu kuna mmoja amevaa kabisa kijadi, anaonyesha Simba ni timu ya watu wote. Wewe uwe umevaa kishua, uwe umevaa kawaida, uwe umevaa kijadi, pia unakaribisha kuwa sehemu ya Simba.
Sawa. Bana, baadaye tutakuwa tukipitia kwa kina kabisa kuhusiana na tamasha hili la Simba Day ambalo linafanyika hii leo Septemba 10, 2025. Kama kawaida, Lupaso Temeke jijini Dar es Salaam ndiko ambako shughuli nzima itakuwa inafanyika. Takriban siku kadhaa nyuma zilizopita matukio mbalimbali yamefanyika ikiwemo tukio la uchangiaji wa damu, misaada, michezo, yote hayo yamefanyika. Lakini kwenye tukio kubwa la leo ambalo ndio kilele, wewe Ngoso unatamani kuona kitu gani ambacho unafikiri hiki ukishakiona tu Simba Day kwako inakuwa imeisha?
Mimi na matukio makubwa mawili. La kwanza ni namna gani Ahmed Ally pamoja na timu yao watakavyotambulisha wachezaji na majina gani watawapa, kwa sababu tuna tabia ya kuwapatia AKA wachezaji wetu. Lakini ukiachana na hilo, nataka nishuhudie sasa ndani ya dakika 90 mchezaji gani ananipa nini pale ambapo timu inamhitaji kwenye mazingira gani. Yani ukiwa unafanya analysis nzuri ya mpira, unataka umwangalie mchezaji katika mazingira makubwa manne. Eneo la kwanza ni wakati timu yako imepokwa mpira, anafanya movements gani? Wakati timu imepata mpira, anafanya movements gani? Wakati timu inaenda kushambulia, anakimbia kwenye uelekeo gani? Wakati timu imepokwa mpira, anakimbia kwa uelekeo gani? Na maanisha transition zote mbili, negative and positive transition, lakini pia nazungumzia on and off the ball, kipindi ambacho timu inamiliki mpira na kipindi ambacho timu haimiliki mpira. Hawa wachezaji ambao wamesajiliwa watakuwa na msaada gani? Hivyo ndio vitu ambavyo mimi kama mchambuzi natamani nivione.
Tuandikie wewe mwanamichezo, unatamani kuona nini kwenye Simba Day ya leo? Sasa wakati nikiwa namaliza, itakuwa fahari sana kwangu kama utauona uwanja wa Benjamin Mkapa wakati nikiwa namaliza. Shughuli inaendelea Simba Day kama ambavyo nimekuambia, hii ni Benjamin Mkapa Stadium, Temeke jijini Dar es Salaam. Nakumbuka hapa ndiko ambako kilele cha Simba Day kitatamatishwa kwa siku ya leo.
Ndiyo kwanza mapema, ndiyo kwanza shughuli inaanza. Milango itafunguliwa muda si mrefu kutokea sasa. Hii ilikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Matangazo haya sasa narejesha studio kwake Musa Mkwaju kwa ajili ya kuendelea na uchambuzi wa mambo mengine mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Lakini kumbuka leo vipindi vyote kupitia TV3 vitakwenda kisimba simba zaidi kwa kuwa leo ni Simba Day.
Yote kupitia TV3 kama ambavyo umesikia hapa Tagato James Tagato akizungumza kwa uzuri kabisa, amekazia vema kweli kweli kutokana na kile ambacho tunakitarajia, kile ambacho tunakifanya kwa ukubwa, kwa maana kwamba ikiwa ni sherehe za maadhimisho ya Simba Day, nasi pia tumelibeba kwa ukubwa kabisa kuhakikisha kwamba wewe mwana michezo mahala popote pale ulipo unapata kile ambacho unastahili kwa uzuri, nacho si kingine bali ni kuhabarishwa, lakini pia kuabiri sanjari na kile ambacho kinatokea katika dimba la Benjamin Mkapa, iwe ni ndani ama nje ya dimba hilo, kwa sababu tunafahamu ukiachana na burudani ya ndani ya uwanja kuna vibweka vya nje ya uwanja ambavyo navyo pia ndio miongoni kati ya vitu ambavyo vinanogesha burudani na zinaukamilisha mchezo wa mpira wa miguu na ile burudani yake ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa uzuri kabisa. Mimi ni Musa Mkwaju, wananitaga mjumbe, mjumbe siku zote hauawi, na siku hizi wananiambia ama wananitaja kama Zela Mifumo bana, kwa sababu mimi nasisitiza sana kwamba uhakikishe kwamba unazingatia mfumo. Niko na Kelvin Lyamuya hapa tena kuchakata kile ambacho tuko nacho hapa. Kumbuka timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa siku ya jana ilipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Niger. Lakini kabla ya kuwatazama hapo, nitoe nafasi kwako mwanamichezo ambao umetuandikia kupitia YouTube pale, nisome maoni yako ambayo umetuandikia. Na hapa kwa haraka haraka nikitazama, Egidi Malewa anasema sorry watangazaji, hivi aliuzwa wapi? Da, sijaelewa. Unamtaja nani? Nafikiri Egidi Malewa, shukrani sana kwa kutuandikia, lakini unaweza uka clarify vizuri ulikuwa unamuulizia nani ambaye unataka kujua aliuzwa wapi, kwa sababu siku hizi mambo ni mengi kweli kweli. Kuna vijana pia sio wachezaji wanauzwa pia vile vile na mambo mengine. Hapa simtaji Kelvin Lyamuya kama ni mmoja kati ya wachezaji hao, watu hao ambao wamekuwa wakipitia pia changamoto za namna hiyo, lakini vijana pia mambo ni mengi, kwa hiyo inawezekana kuwa unauliza alafu hatujajua kwa uzuri. Lakini pia Yona Samson anasema hapo hamna kocha, hapana shaka huyo anajaribu kugusia kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kupitia kwenye mzani wa kurasa. Shukran sana Yona Amos, Yona Samson, kumradhi, Yona Samson kwa kutuandikia kupitia hapa YouTube. Michael Kwebe anasema nguvu moja, nipo Lusaka Zambia na wapata mubashara. Shukran sana Michael Kwebe kwa kutuandikia kwa uzuri kabisa. Endelea kusalia nasi hapa tukiendelea kusogezea taarifa za kimichezo. Lakini Happiness anasema mimi nimetoka Ukerewe nipo Mkapa. Shukran sana Happiness, na ingekuwa busara sana ungesogea pale mahala ambapo nasema ka mic za TV3 zilikuwepo pamoja na kamera zetu ili uweze kupata nafasi angalau ya kuchangia kile ambacho uko nacho na experience hiyo ya kutoka Ukerewe. Unajua Ukerewe si mchezo bwana Matena. Ukerewe mbali, wenyewe wanapaita UK kabisa. Unajua huku kanda ya ziwa hiyo, kitoka huku kaenda ukafika pale Mwanza, unatakiwa tena uyakate maji uvuke uende upande wa pili.
Ni kipande kirefu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona huo umbali ambao kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni mwoga mwoga wa maji kidogo, safari yako itakuwa ni ngumu, labda ule mwewe.
Kwa sababu hiyo safari ya kuitafuta kanda ya ziwa kwanza, ina maana inatumia masaa mengi mno barabarani. Wakati huo huo unaweza ukapatwa na uchovu mkubwa sana wa akili. Na uchovu wa akili ndio unasababisha sasa kwenye maji iwe ni kipengele kizito.
Mambo yanakuwa si mchezo. Haya, sawa Kelvin Lyamuya. Ndio hapa niendelee kusoma pia maoni ya wadau wengine ambao wametuandikia. Endelea kuangalia pale YouTube. Ukiachana na Happiness, kuna Mary Francis ambaye anasema kwani Simba Day bado haijaanza? Mary unaniangusha bana. Simba Day ndo kama ambavyo umeona kile ambacho kinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba Day ishaanza kuanzia majira saa 6 kamili za usiku, na Simba Day pia ilianza kuadhimishwa toka juma moja nyuma zilipoanza zile kampeni. Hapana shaka umeelewa. Lakini pia mkono wa chuma naona alimjibu, anaitwa mkono wa chuma baba, anasema kwanza kivipi kwani hujui kusoma hata picha uoni? Da. Bwana mkono wa chuma tafadhali bana. Jibu kidogo kwa sio kwa ukali sana. Lakini pia kwa maana kwamba Salim Sarai pia ametuandikia hapa, anasema naona kuwa natamani kuona Simba ikifungwa bao 2. Huo ni ujumbe ambao ametuandikia hapo. Namsikia pia huyo
Yeah. Natamani
kuona Simba ikifungwa bao 2.
ikifungwa bao 2, okay, kwamba kama kuna panapovuja pajulikane, maana usije ukaanza msimu kwa kasi kubwa Ikaonekana kwamba timu iko vizuri, kumbe timu ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo shabiki anapozungumza hivyo hazungumzi kwa ubaya, mtu asije akafikiria kwamba kuna kauli ya ubaya ambayo imezungumzwa ndani yake hapo, bali wakati mwingine hata makocha nao wakati mwingine huwa wanapenda kupata matokeo ambayo yanaweza kuwapa changamoto ya kutafuta suluhisho katika tatizo ambalo limetokea. Lakini kimsingi siku ya leo ni siku ambayo Simba Sports Club watahitaji kutoa burudani ya kiasi kikubwa kwa mashabiki wao. Ni siku ya kipekee sana kwa upande wa klabu ya Simba msimu huu wakiwa wanatarajia kuyatafuta makombe makubwa. Kwa hiyo picha itakaonekana katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Gor Mahia siku ya leo pengine ndio picha ambayo itazungumza asilimia kadhaa ya ubora mkubwa wa kikosi cha Simba katika msimu huu. Musa Mkwaju.
Sawa, umezungumza kwa uzuri sana kwa maana kwamba kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hayo ni pia tumejaribu kuchanganua kutokana na maoni ya wadau ambao wametuandikia hapa.
Yeah.
Na mdau mwingine ambaye huyu ni Salim Sarai ndo alisema kwamba anatamani kuona Simba ikifungwa bao 2-0. Lakini pia kuna mdau anaitwa Fanuel Ronald, yeye anasema naomba nijue mechi iko saa ngapi, tunafuatilia tukiwa Kenya. Shukrani sana Fanuel Ronald. Lakini unajua hizi sherehe kwa mara nyingi ile by the way tuseme tu ni itakuwa ni jioni, si ndio?
Yeah.
Muda ule ambao kuhusiana na muda ambao tunasema umeainishwa, kwa sababu mara nyingi ukiachilia mbali ile ambayo tunasema kama mvurugiko wa ratiba, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona matukio haya, tukio la mchezo linakuwa ni tukio ambalo linakuwa la mwisho kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhitimisha tunasema kile kilele cha sherehe zenyewe.
Yeah. La mwisho.
Na ukitazama kwa maana kwamba kwenye taarifa rasmi ya klabu ya soka ya Simba ambao wao wenyewe walispecify muda ambao wameutaja sasa kama ita maintain hiyo ratiba, si ndio? Muda wenyewe tunatarajia kwamba itakuwa ni majira saa 1:30 za hii ni usiku Saa 1:30 za usiku ndio muda wa mechi ambao unatarajiwa kupigwa, kwa maana mpaka saa 4 fulani hivi shughuli zote zimemalizika.
Yo, ni usiku.
Haya, hapana shaka Fanuel Ronaldo utakuwa umeipata hiyo. Junior Kampamba anasema napata vizuri nikiwa Tunduma. Simba Day imependeza. Shukrani sana kwa kutufuatilia Junior Kampamba. Lakini pia Misa Saitoti anasema nawapata kabisa kutoka Nairobi, Kenya. Shukrani sana Saitoti kwa kufuatilia kwa uzuri kabisa na kuchangia maoni yako hapa. Lakini Salim Sarai amerudi kwa mara nyingine anasema mimi ni Gor Mahia damu, bila kusahau wachezaji wawili pendwa Austin Odhiambo pamoja na defender Siraji Mohamed. Huyu bana anatokea pale Kenya na ni mpenzi wa Gor Mahia, anasema hivyo. Lakini pia Mohamed Sule anasema kaka, habari ya mjengoni, tamasha lote tutaliona hapo. Habari iko njema hapana, lakini utaendelea kupata updates mbalimbali kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupitia TV3 na vipindi kadha wa kadha ambavyo vitakuwa vinashuka hapo, tutapata nafasi ya kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa uzuri kabisa. Haya, tumalizie hapo kwenye baadhi ya maoni ya wadau, sababu maoni nao ni mengi kweli kweli, muda nao tuvuta shati Kelvin Lyamuya. Kwa hiyo hiyo ni kuhusiana na Simba Day, mtazamaji wa TV3, mfuatiliaji pia wa kurasa mwanzo mwisho. Ndo hapo huwa tunasema shukran belele, shukran tumbitumbi kwa kuchagua kutufuatilia kwa uzuri kabisa, tukiwa tunaendelea kuselelea matangazo haya hapa hapa moja kwa moja. Mimi ni Musa Mkwaju, kama ambavyo nikwambia, niko na Kelvin Lyamuya. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pale ukurasa TV3 Tanzania, pale Instagram tunapatikana hivyo, lakini pia YouTube hapa hakikisha una subscribe pia ni TV3 Tanzania, na unaweza ukapita pia kwa maana Facebook, 3X na kwingineko kwa tunaandika TV3 Tanzania. Lakini kwa mimi binafsi ukipita pale Instagram andika Musa Mkwaju, ya Kiswahili kabisa hiyo ni MUSA Mkwaju, kwa maana kwamba ina S moja, chana zile mbwembwe za kina Kelvin Lyamuya kujiita King na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Musa Mkwaju ndio jina, unaweza kunifollow hapo Instagram, Facebook na kwingineko, na mambo yakakaa vizuri. Tunapiga story pia kule, huwa tunachechawiza kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia King Matena unaweza kumfuata King_Matena Instagram anapatikana hivyo Kelvin Lyamuya, lakini Facebook andika Kelvin Lyamuya na mambo yanakuwa vizuri kabisa, tufuatilie hapo bwana. Tukiachana na Simba Day, tunakumbuka kwamba siku ya jana kulikuwa na mchezo kwa maana kwamba Kelvin, ambapo timu ya taifa ya Tanzania kuwania kutafuta tiketi ya kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2026.
Yeah.
Bwana, tulipokea kichapo cha bao 1-0, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania ilifungwa bao 1-0 ikiwa nyumbani. Mchezo ulipigwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na mchezo ukaenda kumalizika kwa namna hiyo. Lakini miongoni mwa matukio ambayo ni makubwa kabisa yaliyogusa hisia za watu wengi, kwanza ni squad selection ya mwalimu, alafu na mabadiliko aliyoenda kuyafanya dakika 40 za kwanza. Yaani baada ya dakika 40 tu za kwanza kuchezwa, mwalimu akaenda kufanya mabadiliko. Hii ni ishara kwamba mwalimu alikosea kuchagua kikosi cha kuendea mchezo, Ama pengine hii ina maana gani kitaalamu ukiona kwamba mchezo umeanza alafu dakika 40 tu mchezoni, then mwalimu analazimika kufanya mabadiliko ambayo sio ya kulazimika kwamba ni mtu kuumia ama namna gani, ila akalazimika kufanya mabadiliko. Kabla ya kuangalia mabadiliko yenyewe, hebu tuangalie kwanza hiki kitaalamu inakaaje? Ni kwamba tayari mpango kazi unakuta tayari una shida, mwalimu amekosea, ama pengine vitu vya kawaida?
Hii waga inatokea 50% ni upande wa timu ambayo inafanya mabadiliko, 50% inachangiwa na timu pinzani.
Yeah, okay.
Kwa sababu kabla ya mechi kuanza, maana yake timu pinzani inakuwa tayari imeshafanyia kazi nguvu yenu iko wapi na wao watashambulia katika ile eneo kwa nguvu gani ili waweze kupata matokeo dhidi yenu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Niger walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya Taifa Stars kupitia maeneo ya pembeni, kwa sababu ndio imekuwa ndio maeneo hatari sana kwa Stars kuweza kuyatumia dhidi ya timu pinzani. Mfano mzuri katika mashindano ya CHAN, nafasi nyingi ambazo walikuwa wanatumia za kufunga mabao zilikuwa zinatokea pembeni, aidha upande wa kushoto ama upande wa kulia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maeneo ambayo Niger walikuwa wamejiandaa kudili nayo. Kwa hiyo unaona hapo ambacho kimechangia ni upande wa Niger kama nilivyosema 50%, afu 50% sasa ni upande wa benchi la ufundi la Taifa Stars chini ya Hemed Suleiman Morocco. Watu wanasema kwamba timu ya taifa haina wachezaji wa kutosha, lakini wachezaji wapo. Ni swala tu la kuchomoa mchezaji mmoja kwenye timu, tuseme labda vijana under 18, kumuongeza katika timu ya wakubwa, kumchomoa kijana kutoka timu ya under 17 kama ana uwezo kuweka katika timu ya wakubwa.
Okay.
Ni swala tu la maamuzi na kuona ni kwa mchango gani mchezaji anaweza akautoa kwenye timu. Lakini ukweli ni kwamba timu ya taifa ya wanaume ile ya wakubwa ambayo ndio ya kwanza kabisa ina uchache wa wachezaji hasa katika maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Swali kubwa ambalo linaulizwa hapo ni kuhusu Idi Suleiman Nado ambaye ndio alitoka katika dakika 41 ya
Swali kwa hiyo tumemaliza kwamba inachangiwa na pande zote mbili.
pande zote mbili.
Na kwa sisi mchezo wa jana ulichokiona?
Kwa mchezo wa jana ambacho kilitokea ni kwamba asilimia kubwa wachezaji wapo katika tunasema mning'inio mkubwa sana wa mechi nyingi ambazo wamezicheza katika ya hangover ya mechi, na inawahitaji kuwa fiti kwa 100% ili kuweza kupata matokeo kwenye hizi mechi, lakini ni ngumu kwa sababu kuanzia msimu ulioanza 24-25 mechi za ngazi ya klabu kuanzia ligi, michuano ya kimataifa, nazungumza kwa wachezaji ambao wanategemea kwenye timu ya taifa, michuano ya kombe la FA, bado kuna mashindano mengine yalikuwa yanaendelea hapo katikati, sijui muungano, sijui mapinduzi, sijui nini.
Hangover. Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo unakuja kujumlisha na hizi mechi za kimataifa, hawa wachezaji ambao wamefungwa katika mechi ya jana wamekamilisha na uhakika mechi 60 katika hichi kipindi kifupi tu cha hapa.
Sawa.
Mechi
Na hapo sasa Kelvin ndo linapokuja swali. Unaye mtu kama Simon Happygod Msuva ambaye tunafahamu kidogo yeye congestion ya CHAN na nini kidogo alipata muda wa kupumzika vizuri, unaweza ukasema hivyo, lakini pia kwenye klabu yake alipokuwa kwa takwimu nilizoona sijaona kama amecheza mechi nyingi sana, yani kiasi kama wachezaji wengine ambao tumewaona mfano kwenye ligi yetu hapa. Lakini mwalimu siku ya jana akamwanzisha benchi. Na kiukweli tunafahamu Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo sana kwenye klabu yetu. Mara nyingi anaiweka timu ya taifa mabegani. Akamwanzisha benchi. Na baada ya hapo pia tukaona baada ya dakika 40 akamnyanyua. Si ndio? Akamnyanyua tena kutoka no, sio baada ya dakika 40. Ni baadaye alipata nafasi pia akamnyanyua kutoka bench akaja kumleta, kwa maana ni kama vile aliona kuna kitu ambacho anakimisi. Hii ukiitazama kile ambacho ulikiona, mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia nini? Pengine naye alizichanga vibaya karata zake.
Yes, na nafikiri hawezi kulikwepa hilo. Kwa mchezaji kama Simon Msuva na umuhimu wake mkubwa ndani ya timu ya taifa, akiwa amepata muda wa kupumzika, maana yake anastahili kuanza kikosi cha kwanza moja kuanzia dakika ya kwanza kwa ajili ya kuongeza nguvu ya mashambulizi kwenye timu. Lakini kwa nini aliamua kumwanzisha bench? Labda alikuwa ana time mechi ya mwisho dhidi ya Zambia. Maybe alikuwa anaamini ya kwamba dhidi ya Niger angeweza kupata matokeo bora, kwa sababu kikosi hiki ambacho amekiongoza katika mechi ya jana, asilimia kubwa alikuwa nao katika mashindano ya CHAN. Kwa hiyo alikuwa na imani kwamba wachezaji hawa wangempa matokeo katika mchezo, lakini uhalisia ni kuwa hawa wachezaji ambao walikuwa nao katika CHAN jumlisha na hawa ambao wameungana nao kwa kipindi cha hichi kifupi cha mechi za kufuzu World Cup, hawawezi kuwa na muunganiko ulio imara na muunganiko ambao ni sawa.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini hawa ambao walikuwa kwenye CHAN waliperform vizuri sana kwa asilimia kubwa mno, walikuwa wachezaji ambao walichangia Stars kuweza kutoa ushindani wa hali ya juu kwenye mashindano. Bahati mbaya hakuna kombe ambalo limepatikana, lakini Hawa ndio ambao wametumia nguvu kubwa, kwa hiyo asilimia kubwa wana uchovu wa hali ya juu, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaathiri michezo kwa asilimia kubwa hivi sasa.
Okay.
Wingi wa ratiba lazima uathiri matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hii kuchapa kwa Taifa Stars jana ilikuwa ni swala ambalo haliwezi kuzuilika, kwa sababu motisha ya wao kushinda mchezo wa jana ilikuwa ni matokeo ya mchezo ambao ulipita, ambao tulitoka suluhu.
Okay.
Umeelewa vizuri kwamba matokeo ya ushindi katika mchezo ule ambao tulitoka suluhu yangeweza kuwapa motivation wachezaji kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana, lakini haikupatikana hivyo. Sasa viungo vyao kwa sasa hivi haviwezi vikatoa kitu bora uwanjani. Unahitaji uwe na wachezaji ambao akili zao zina kasi ya kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na wakati huo huo hawa wachezaji huwezi kuwapata ndani ya kikosi cha Taifa Stars, kwa sababu mwili ukishachoka manake akili inakuwa affected na hicho kitu. Ndio
Sawa. Sawa, umeiweka kwa uzuri sana, umeizungumza kitaalam na mimi binafsi nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Lakini tunapoteza mbele ya vijana wa Badu Naki, tunasema hivyo Badu Zaki ambaye ni kocha wa kikosi cha Niger. Ila bahati mbaya ni kwamba siku ya jana hakuwepo kwenye benchi. Kwa maana kulikuwa na kocha msaidizi.
Okay.
Kocha mkuu baada ya mchezo wao uliopita alipata shida kidogo akakimbizwa hospitalini, kwa hiyo siku ya jana hakuwepo. Mimi nikawa nafikiria na nakumbuka wakati mchezo unaendelea nikajaribu kuandika kidogo, niliingia kwenye mfumo, naweza nikasema. Yaani mimi siku ya jana badala ya kuzingatia mfumo nikaingia kwenye mfumo.
Ukaingia
Sijui nielewa. Kwa sababu baada ya kuangalia kwamba hawa mabwana wana mapungufu, mwalimu wao hayupo, tuko nyumbani, tunahitaji ushindi, nikaona kwamba bana tuna nafasi kubwa ya kupata ushindi, licha ya kwamba timu ilikuwa icheze vizuri kwa kweli kuanzia mwanzo.
kizembe kabisa. Yeah. Yeah.
Na hapo ndio mahala pengine ambapo panakuja kunileta mimi. Mwalimu kwenye mchezo uliopita ugenini alisema kwamba wachezaji walikuwa na fatigue, lakini kabla ya mchezo wa jana akasema kwamba wachezaji wako kwenye shape nzuri kidogo, na sasa hivi tuna kikosi, pengine tuna kikosi bora zaidi kuliko vipindi vingine vyote vilivyopita. Lakini kwenda kwenye mchezo timu ikacheza vibaya. Tulikuwa hatutengenezi nafasi za kuonekana, tulikuwa hatumiliki mchezo kwa maana ya kudominate game. Na niliona mara nyingi sana Kapombe Shomari kunako siku ya jana, mara nyingi alikuwa exposed one against one, ulimuona namna ambavyo alikuwa anateseka, lakini hakukuwa na mpango mbadala wa kusema kwamba tuna neutralize hayo mabadiliko. Ingawa baada ya kipindi cha kwanza zile substitutions zilizofanyika, nilimuona Faisal akiwa anatoka chini akasogea kwenda juu.
Yeah.
Mwanzo alikuwa anacheza sana kwenye eneo la chini, lakini baada ya muda kutoka akaingia Kagoma. Nafikiri mwalimu akampa license kwamba sasa bomb forward, kwa sababu tuna mtu ambaye ni pure destroyer kwenye eneo letu la kiungo cha kuzuia, kitu ambacho ni kama vile pia hakikutupatia faida, kwa maana ndio wakati ambao pia tulienda kuruhusu bao pia vile vile.
Yeah. Yeah.
So kwangu mimi namna ambavyo Stars ilicheza, ukiachilia mbali matokeo, tukubali basi kwamba matokeo sometimes siku mbaya kazini zinatokea, lakini namna ambavyo tulicheza inatoa ishara gani kwa mwalimu kama Hemed Morocco? Na kwa bahati mbaya kwamba hiki imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha mwendelezo kwamba timu inacheza vibaya, timu inacheza vibaya, timu inacheza vibaya. Itakuja watu wakipiga kelele sana, mechi moja mbili mtacheza vizuri labda, baada ya hapo mambo tena yanarudi huko. Hii inatoa ishara gani kwenye kesho ya Hemed Morocco na kule anakotupeleka Taifa Stars? Is he the right man?
Yeah, ni binafsi ni mtu sahihi kwangu mimi kuwepo katika benchi la ufundi la Taifa Stars. Statistically amekuwa yuko vizuri, lakini tukiachana na takwimu, general play ya Taifa Stars inahitaji kuwa bora kwa sababu tayari tumeshajaribu kuintroduce namna ambavyo tunavyoweza kupambana na vikosi mbalimbali vyenye hadhi tofauti tofauti Afrika. Tumeshajitambulisha hivyo kwa sababu mataifa, tuseme tu mataifa, bara la Afrika linaitambua sasa hivi Tanzania kwamba ni timu ambayo ukiingia nayo uwanjani lazima uwe makini kwenye maeneo haya na haya ili uweze kuwazuia. Mfano kama Niger waliamua kuwa makini na wing za Taifa Stars kwamba tayari tunatambulika kwamba hatari yetu iko upande gani. Kinachofuata sasa ni hatua ya kuwa bora. Kuwa bora maana yake ni kuwa na mwendelezo wa matokeo ambayo ni sahihi, pia kuwa na kikosi ambacho kinaweza kikagawanyika bila kuvuruga rhythm ya timu ya taifa katika mashindano mbalimbali.
Okay.
Nazungumzia sasa squad depth, kuwa na wachezaji wa kutosha kwenye kila maeneo ili sasa kuwa na timu ambayo ni bora itakayotoa matokeo sahihi uwanjani. Alafu baada ya hapo tutaanza sasa kufanya recycling ya vikosi ama recycling ya mbinu na mifumo, ili sasa maanake hapo timu itakuwa imefikia sasa kwenye hatua ya kuwa bora zaidi. Maanake una introduce, unajitambulisha katika soka la kimataifa, una uwezo wa kupambana kwa namna gani, alafu una evolve sasa. Ndio hicho kipindi ambacho Hemed Suleiman anabidi awe makini mno, kwa sababu ni kipindi ambacho anaweza akaachia ngazi ama akabaki kwenye timu ya taifa, kwamba hichi ni kipindi ambacho anatakiwa aboreshe sasa timu ya taifa, kwa maana Kuhakikisha kwamba maeneo muhimu, mfano eneo la defense ni eneo muhimu sana kwa timu ya taifa hivi sasa. Tuna kipa ambaye ni mzuri, ambaye pia haogopi changamoto za timu yote anakutana nayo, maana Yakub Suleiman akiwa chini ya uangalizi wa mkongwe Aishi Manula, kwamba tuna future inaonekana iko vizuri katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa mabeki, wapo mabeki wawili ambao wanaonekana kuwa imara sana kwa sasa, wapo kwenye prime yao, kiwango chao kipo kwenye kilele. Sasa hawa maana yake wapo kwenye hatari ya kudrop. Tutengeneze hawa ambao wako nyuma yao waweze kuwapokea vizuri hawa kaka zao kwa ajili ya mashindano makubwa yanayokuja. Tukiimarika katika eneo la ulinzi kwa 100%, maanake vijana wetu kwenye safu ya mashambulizi watafanya kazi yao kwa uhuru mkubwa sana, kwa sababu ili timu iweze kuwa na uhakika wa matokeo lazima iwe na uhakika wa kujilinda. Kwa sababu katika mechi dhidi ya Niger, kama changamoto ilikuwa hatuwezi kutengeneza nafasi, basi angalau tusingeruhusu bao. Lakini kuna matukio ya kushambuliwa ambayo wakati mwingine unafungwa nje ya ile udhaifu wako ambao unaokuwa nao. Ni mazingira tu ya mpira ambayo yanasababisha timu pinzani iweze kupata matokeo ambayo wanakuwa wamestahili. Kwa hiyo katika hichi kipindi nadhani ni kipindi kigumu zaidi kwa Hemed Suleiman Morocco, lakini ni kipindi ambacho ni bora kwake. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Katika nyakati ambazo unaharibu ndio nyakati ambazo akili yako itapata namna ya kutafuta masuluhisho ya kurekebisha mambo.
Okay.
Kushinda mechi mfululizo haisaidii, ila wakati mwingine kupoteza mechi mfululizo inasaidia kung'amua wapi alipo makosa yako. Aliwahi kusema Jurgen Klopp, mimi ni bora nifungwe goli 1-0, lakini sifurahii nikishinda goli 5-0. Kwa sababu nikishinda goli 5-0 sioni madhaifu ya timu yangu yako wapi. Lakini nikifungwa bao 1-0, unahangaika dakika 90 kulisawazisha ile goli na haulipati. Maana yake utajua udhaifu wa timu yako uko wapi, na wapo utaweza kufanya reaction ya kuja ukiwa bora zaidi.
Uko wapi?
Kwa hiyo tukifanya maamuzi ya haraka na pupa ya kurekebisha benchi la ufundi sasa hivi, tutapotea mazima, kwa sababu timu ya taifa sio kama klabu. Klabu inaangalia vitu vya karibu, lakini timu ya taifa unaangalia stability ya muda mrefu.
Sawa, sasa kutokea hapo tulitazame aina ya bao ambalo tumefungwa pia Kelvin Lyamuya. Ndo nyakati ambazo Mohamed Hussein nafikiri alikuwa amefanyiwa mabadiliko, si ndio? Na tunazungumza lakini pia ndo wakati ambao upande wetu wa kushoto bao lilitoka by the way upande wa kulia wa kwetu, lakini likaenda kufungwa upande wa kushoto, ambapo mimi binafsi wakati naangalia ile line ya ulinzi nilikuwa nategemea mfungaji alipokuwa anakimbia kwenye eneo hili kwamba pengine sio kwenye eneo hili, lakini kwenye mfungaji alipokuwa anakimbia nilikuwa nategemea kwamba fullback wa kushoto pengine angekuwa amenaro uwanja yuko naye ndani, lakini kitu kilichotokea ni tofauti na kile ambacho tulikiona.
Yeah. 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 Yeah.
Director akitukaa vizuri aturudishe kidogo kwenye lile bao pale ambapo tuliona kidogo dakika chache zilizopita, akirudisha nyuma tulione. Uniambie bao lile ambalo tuliofungwa, kuna vitu kadhaa ambavyo naviona. Kuna bao lenyewe nafikiri kwamba ataliweka tutaliona. Kuna Dickson Job, Ibrahim Bacca wanazungumzwa, kuna Shomari Kapombe pia ambaye anazungumzwa pia kwenye eneo lake, na wakati ule nafikiri alikuwa anacheza kushoto, alikuwa ni tayari Nova ndo alitanua kwenda upande wa kushoto.
Yeah.
Kama vile kulionekana muunganiko kidogo, ilionekana kuwa kidogo kwenye shida. Hebu niambie kiufundi, makosa yalikuwa wapi kwenye lile bao na inatoa ishara gani kwa walinzi wetu ambao tunawategemea kwa kiwango kikubwa, kwa maana kwamba Dickson Job pamoja na Ibra Bacca ni fatigi na watafuna ama namna gani? Kwa sababu pia hata ukichilia tukio hilo, kuna wakati pia kama isingekuwa umahiri wa mlinda mlango tulikuwa tunafungwa bao jingine kwa makosa ambayo alikuwa anaonekana anatoka kwa Ibra Bacca ambaye pia amekuwa na mwendelezo wa makosa siku za hivi karibuni hata kwenye klabu yake ya Young Africans.
Yeah. Yeah, nadhani pia kama nilivyozungumza awali kwamba safu yetu ya ulinzi inahitaji kupigwa msasa wa kutosha kabisa, kwa sababu ndio tuna wachezaji ambao wameweza kuperform kwa hali ya juu, lakini hawa ni wachezaji ambao wametumika mara kwa mara kuanzia ngazi ya klabu na ngazi ya timu ya taifa. Kuna changamoto ya mrundikano wa ratiba hivi sasa. Tunachokiona ambacho tunakiona kwa sasa hivi ni matokeo tu kile ambacho kipo, kwa maana mechi ni nyingi, wachezaji wamecheza mechi nyingi sana. Utulivu wa akili zao na plus na uchovu waliokuwa nao haviwezi kuwa katika mlingano ambao unaeleweka. Lakini tukiachana na hizo sababu ambazo zinaweza kapelekea mchezaji akafanya vibaya, Matukio mazingira ya bao lililofungwa na namna ambavyo Ibrahim Bacca ambaye ndiye mtu ambaye tunasema anakava eneo kubwa la upande aliyopo upande wa kushoto, kwa sababu fullback yeye anapopanda anaacha space kwa asilimia kubwa, kwa hiyo lazima yeye aikave. Na timu pinzani wanapoona kuna gap katika hilo eneo wanatumia vizuri kabisa, tena wanatumia katika yale mazingira ya tunasema kutoka pembeni mwa uwanja hadi kuingia ndani, ndio eneo ambalo ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni nafasi ya benchi la ufundi kuweza kupiga msasa eneo la ulinzi ili kuweza kuitengeneza timu ambayo itakuwa ni imara kwenye.